Unataka kumjua aliyekuloga au aliyekufanyia ubaya? Na kwa nini amekuloga au amekufanyia vitu vibaya? Je, sababu gani ilofanya yeye kufanya hivyo? Na je, amekulogea wapi? Amekulogea sehemu gani? Basi vyote hivyo utavijua kwa kupitia hili somo letu ambalo nitakufundisha hapa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tutaenda kwenye somo letu la leo, ambapo nimepanga kuja kukuelekeza namna gani unaweza kumjua mtu anayekuroga, mtu anayekufanyia wewe ubaya, mtu ambaye hataki wewe uendelee, mtu anayekufanyia fitna kazini, kwenye biashara na sehemu nyingine, mtu anayekufanyia ubaya wa aina yoyote ile, utamjua kwa kupitia hii njia ambayo nakwenda kukufundisha leo. Kwa hiyo naposema iwe inamaanisha sio mtu kwamba anakuroga tu kuendea kwa waganga au kukufanyia uchawi, hapana. Ila hata kama mtu anakufanyia fitna, anakufanyia figisu, anakufanyia mambo mabaya, usifanikiwe, usiendelee kazini, ufuzwe, anachonganisha, wote pia unaweza kuwajua kupitia hii njia hapa nitakayokufundisha. Mahitaji ni kama yafuatayo. Haya ndio mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kufanya hili zoezi letu la kumtambua huyo adui yako anayekurudisha nyuma. Kwanza kabisa utatakiwa kuwa na ndimu. Kama sio ndimu, unaweza kuwa hata na limao. Unatakiwa kuwa na malimao mawili. Pia utahitajika kuwa na kisu ambacho kisu hicho ni kwa ajili ya kukata hayo malimao. Pia utahitajika kuwa na soksi. Soksi inamaanisha soksi zile unazovaa miguuni. Haya ndio mahitaji ambayo tutakiwa kuwa nayo leo kwenye kwenda kufanya hili zoezi letu. Baada ya kupata mahitaji yako yote hayo, sasa tunaenda kwenye maelekezo namna gani ya kuanza kufanya. Na zoezi hili inatakiwa ulifanye usiku. Na ninaposema usiku ni usiku wakati unataka kulala. Utachukua kile kipande, yale malimao yako na utayakata katikati. Yaani hakikisha vinatoka vipande viwili katika kila limao. Kwa ujumla utakuwa na malimao vipande vinne. Utakapokuwa umemaliza kukata malimao yako vipande vinne, utachukua mguu wako wa kulia. Kisha utakapochukua mguu wako wa kulia, utachukua vile vipande viwili vya limao na utaanza kusugulia katika kisigino chako. Na utavisugulia, unakuwa kama unasafisha ule mguu wako katika kisigino kwa kupitia vile vipande vya limao. Na unafanya hivyo huku ukiwa unanuia. Mama, nataka nimjue adui yangu, nataka nijue kwa nini ananifanyia hivi, kwa nini aliniloga na ananilogea wapi na kwa nini ananifanyia hivi. Yaani unaongea jinsi vile unavyotaka kuhusu huyu adui yako anayekufanyia mambo mabaya, kufitinisha. Unataka kujua, unataka vitu vimrudie mwenyewe na mambo yake yote, mabala yake yote anayokupangia yasikupate. Kisha utakapomaliza utachukua vile vipande viwili vya limao na utaviweka katika kisigino chako. Kisha utatakiwa kuvaa soksi vile vipande vya limao vikiwa viko pale pale kwenye kisigino chako. Yaani unavaa soksi katika mguu wako, vile vipande viwili vya limao unaviacha pale. Kisha utaenda na upande mwingine wa mguu wa kushoto, napo utafanya hivyo hivyo kama nilivyokuambia kwenye mguu wa kulia. Utapaka vile vipande vya limao katika mguu wako, katika kisigino chako, kisha utavivaa na soksi vile vipande utaviacha pale pale kwenye mguu wako. Kwa hiyo zoezi hili nimesema ulifanya usiku kwa sababu unatakiwa hivyo vipande vya limao ulale vikiwa viko hivyo hivyo kwenye miguu yako. Yaani uviache hapo hapo usiku mzima. Hakika kwenye ndoto utamuona mbaya wako, utaona ishara yoyote itakayokuonyesha kwamba kuna mtu anakufanyia hivi na hivi na mtu huyu ni huyu. Yaani utaona namna yote ambayo inakuonyesha kwamba wewe una adui ni fulani na anakufanyia hivi na amekufanyia hivi wapi na lini. Utaona ishara zote zitakazokuonyesha kabisa adui yako wewe ni yupi na anakufanyia uadui upi. Hiyo ndio njia rahisi ya wewe kumjua mtu ambaye anakufanyia ubaya. Na pia kama ukihitaji dawa kwa ajili ya kutoa uchawi mwilini, kutoa uchawi kwenye nyumba na kupata kinga, pia dawa hizo tunazo. Namba yangu nitaiweka hapo chini kwa mtu atakayehitaji dawa hizi kwa ajili ya kuondoa uchawi mwilini au kwenye nyumba na kujikinga, basi atanitafuta. Namba hii ni ya WhatsApp pekee. Kwa hiyo ukitumia message niambie mimi nahitaji dawa ya kinga na kuondoa uchawi, basi nitakujibu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana.